Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hapa ni Chuo Kikuu cha Dodoma. Wanafunzi wa ndaki ya sayansi wameweza kupata semina ya kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na soko la ajira ambayo imeandaliwa na ndaki hiyo kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa chuo hicho. Na hapa miongoni mwa walioalikwa kwa ajili ya kutoa semina hiyo ni mbunge wa jimbo la Kahama Jumanne Kishimba na viongozi wengine ambao walishiriki mjadala huo. Hii ni sehemu ya video ya uwasilishaji wa mafunzo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Vizuri kusimama kwenye mawazo yako. Hapa nyinyi mna kitivo kizuri sana cha sayansi na dunia nzima inabebwa na sayansi, lakini mimi kinachonipa shida kwenye sayansi ni sayansi kutokuwa hela. Hapo mimi ndio ugomvi wangu uko hapo tu, kwamba kwa nini sayansi ile maabara ya sayansi, kwa nini haituonyeshi kwamba kitu hiki ukikiangalia kwenye maabara kikitoa hii analysis, gharama ya hiki na hiki na hiki inakuwa hivi, nikitengeneza hiki naweza kuuza bei hii. Haiendi huko, inaishia tu kukwambia unatengeneza hiki, unatengeneza hiki, unatengeneza hiki, basi inanyamaza. Nani anajua sausage ni nyama au sio nyama? Sausage sio nyama, lakini ukimnyima mtu sausage sasa atakulaumu. Lakini mkipeleka kwenye maabara mtagundua kwamba kwenye sausage nyama ni 20%, nyingine sio nyama. Na ukitaka kutesti vizuri huwezi kula sausage ukajichokonoa. Unaweza kujichokonoa umekula sausage. Lakini ukila nyama ya kawaida utauliza toothpick. Na ndio maana hata ukiangalia ina miaka zaidi ya 20 haijawahi kupanda bei. Mbona nyama inapanda? Mbona yenyewe haipandi? Ingekuwa nyama singepanda. Wewe unafundishwa sayansi ambayo wewe unakwenda na sayansi yako unaenda kwa mtu kuomba kazi ukiwa na sayansi, wakati sayansi si ni hela. Leo wote hatufahamu, wote nyinyi mnajua kwamba ngozi inatengenezwa viatu, lakini ukweli 99% ya ngozi yote ya Tanzania inaliwa Nigeria na Ghana. Hivi vyote mlivyovaa siku hizi hamna viatu vya ngozi. Hizi ni ngozi ya bandia, na ngozi ya bandia imeonekana nzuri zaidi kwenye kutumia kuliko ile ngozi ya ng'ombe. Sasa ukimweleza mtu haraka haraka anaona labda unaongea uongo, lakini ukweli ndio hivyo, kwa sababu ngozi bandia unaweza kuingia nayo hata kwenye maji. Ngozi original ukikanyaga maji unapata tatizo. Kwa hiyo Wachina wametengeneza ngozi ya bandia. Kwa hiyo ngozi yote Mungu ametusaidia tu kwamba inakwenda Nigeria na Ghana kwa ajili ya kuliwa kama chakula. Lakini sisi Wizara ya Elimu wanafungua tena kiwanda cha ngozi kule Mwanza, kikubwa sana kwenye VETA. Sasa nauliza jamani, tunaenda kufungua VETA ya ngozi wakati ngozi zimeondoka duniani, zimekuwa chakula, kwa ngozi hauwezi tena. Sasa hiyo pia kwenye elimu nafikiri kuna shida kubwa sana ya information. Mimi wakati mwingine nanipa wasiwasi kwamba wananchi kule kijijini wanapoteza imani na wasomi, ambao mimi naogopa ni riski, kwa sababu kama wataendelea kuchagua viongozi kwa mhemko au kwa hasira, ina maana miaka 10 ijayo wabunge tutakuwa grupu la kwetu sisi. Lakini je, grupu la kwetu sisi la darasa la 7 linaweza kuleta tena mawazo chanya? Maanake kupata hela ni kitu kingine na kuelewa ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio tunaomba zaidi wasomi kwamba lazima mfanye nyie mabadiliko ya fikira sana sana, yani na hasa kufikiri kwa kukaribiana mawazo na wale ambao wako kule. Kila saa tunaulizana watu wetu wa kilimo kwamba Mheshimiwa Bashe, kweli unawapeleka hao vijana kwenda kulima? Mimi hiyo naunga mkono, lakini unamweleza kwamba kwenye mahindi, kilo moja ya mahindi inatoka kwenye magunzi mangapi ya mahindi, na bei ya mahindi mpaka mwezi ujao yatakuwa bei gani, ili ajue kwamba mahindi 5 ndio anapata kilo moja ya mahindi. Kwa hiyo huyu mtu anapolima yanampeleka kwenye ile confidence sasa, si ndio? Kwamba kwa mahindi 5 anapata kilo moja ya mahindi na nitauza shilingi 1000. Kwa hiyo nikiyapeleka kwenda kuchoma Nikikuta bei ya 200 ni sawa kama nimeuza 1000. Nikipewa 150 narudi nayo inakuja nakauka. Nauza yakiwa amekauka. Tunatoka jamii tofauti kabisa. Halafu wote tunaletwa kwenye condition moja na tufuate condition moja. Sisemi kwamba watu wewe waasi, nasema tu mfano kwamba itawezekana kweli. Ndio maana unaona kwamba nchi nzima karibu nusu ya watu wamesema dada hapa kwamba wanasema mchanganyiko wa akili, sio wanaita nini? Ni kwa sababu ile frustration ya maisha ni ngumu mno, kwa sababu wewe mimi maskini nimefundishwa kunywa soda na tajiri naye anakunywa soda. Sasa kwenye mapato mimi napata wapi hela? Haiwezekani. Lakini wale wanatoka kijijini, si mnafahamu, hasa kwetu Usukumani, ukikuta unakunywa soda unaulizwa unaumwa, yani hawaamini kunywa. Haiwezekani kabisa. Yani wewe mtu mzima na akili yako unakunywa soda, haiwezekani. Wanakuuliza unaumwa, yani hauko nomo. Lakini watu wanawaignore wale wakidhani kwamba wale ni wajinga. Sio wajinga. Yani wako, yani maisha wanaoishi wao, kama haya yatakuwa transmitted na watu wa elimu, yatakuwa sawa tu. Maana tena mwisho wa yote tena nyewe mnasema kwenye soda kuna sukari, si kuna matatizo. Sasa hawa walikosea nini walipokataa soda, si ndio? Ina maana wako sawa, lakini kiuchumi pia wako sahihi. Kwa sababu kama wenyewe mnakaa family watu 50, mtaka kunywa soda mnainywaje? Itabidi mpige kura, watu wapige kura ili apatikane wa kunywa soda, itawezekana?
Huu ni utaratibu wa kila mwaka ambao Ndaki huwa inaifanya kwa ajili ya kwamba kuwajengea uwezo wanafunzi wetu ili wanapomaliza masomo waweze kupambana na zile changamoto za kutafuta ajira. Kama tunavyojua kwamba tatizo la ajira ni tatizo kubwa hasa kwa vijana, na lengo la Ndaki ya Sayansi Asilia na Hisabati ni kutoa graduate ambao wanakuwa na sifa tatu kubwa. Sifa ya kwanza ni kwamba wawe wanaweza kuajirika. Sifa ya pili, wanafunzi wawe na uwezo wa kujiajiri. Lakini na sifa ya tatu ni kwamba wawe na uwezo wa kuongeza thamani ya zile kazi ambazo zinafanywa na familia. Ili kuweza kufikia malengo haya, kama Ndaki inaamini kwamba kunahitaji matayarisho. Kuna component ya kwanza ambayo ni kupata ile competence, ambazo hizi competence wanazipata wakiwa darasani, na katika kipindi hichi cha miaka 3 ambacho tunakuwa nao, basi wanapata hiyo competence. Lakini sehemu ya pili kabisa ambayo wanatakiwa ni kuwa na soft skills, ambazo soft skill hizi zinawezekana zikawa hazifundishwi moja kwa moja darasani, lakini wanawezekana wakazipata katika semina mbalimbali ambazo zinakuwepo. Kwa hivyo leo tumealika facilitator tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumzia namna gani ambavyo wanafunzi wanaweza wakafikia malengo haya ya kuajiriwa au kujiajiri au kuweza kuongeza thamani ya kazi ambazo zinafanya familia. Semina yetu ilikuwa na mada mbalimbali, lakini moja ilikuwa na mada ya ni nani hasa ideal graduate. Lengo na madhumuni ni kwamba ili wanafunzi wajitambue kwamba je, yeye tayari kashakuwa na sifa zile ambazo ndizo ambazo zitamwezesha kwamba kuajirika, kujiajiri au kuweza kuongeza thamani. Lengo la pili ilikuwa ni mada inayohusu kuwa na skill wakati wa interview.